Na hii nao waizungumzie ilivyo, lakini kwa sababu ni mashabiki na wapenzi wa Yanga, wasizidi sana mapenzi yao kuwaeleza watu hali halisi ukweli. Leo ukiwaambia watu kwamba swala la Kibu Dennis ni kubwa zaidi kuliko mtu anayeenda mahakamani, amehitilafu sheria za soka. Kibu Dennis alichofanya ni mapenzi yake, Simba itaamua. Wewe tumekufungia mpaka mkataba wetu utakapofika, Simba iasirike. Kibu Dennis umempata mtu wako, mwetu tuzungumze. Lile kwetu lina afya kuliko ile kwao wanaosema kwamba la Magoma ni dogo. Bana, wasipotoshe watu wa mpira bana. Watu sisi tunaelewa mambo yanavyokwenda na kila jambo linavyotakiwa likae, sisi tunajua. Lakini kikubwa zaidi tumebakiwa na siku chache, wana Simba wenzetu wale wa Platinum wameshamaliza tiketi, VIPA wameshamaliza.
VIPA.
Huenda leo taarifa nilizokuwa nazo VIPB na yenyewe inasema bye bye bye. Kwa hiyo tujitahidi, kwa sababu ndio sikukuu yetu, ndio Krismasi yetu, ndio Idi yetu.
Umejiandaa vipi kwenda kumshuhudia pale, ukiachilia mbali burudani ya kutambulishwa kwa wachezaji na mchezo husika siku yenyewe ya Simba Day? Yupo mashine ya kuzungumza Ahmed Ali Mwamba, wanamuita one man army, anapambana sana kwenye eneo lake pale la usemaji. Nini ambacho unatarajia kukiona kwake siku hiyo akiwa anatambulisha wachezaji?
Kwanza kuanzia leo mimi kila nikiingia ndani ya masjidi nitakuwa na swali la kambili kumwombea Ahmed Ally. Ajaribu kumjalia Mungu afya njema na kumpa weledi zaidi, aendelee na kazi yake. Hakika sisi tunajivunia mtu kuwa naye. Ni zawadi Mungu ametupa. Ni zawadi ya Mungu ametupa, na endelee na kazi yake, na hii itakuwa ni jambo. Sijajua safari anaingia na helikopta au atarudi na ngamia wake. Wala sijui, kwa sababu ni mtu mbunifu, ana mambo chungu nzima. Ana kitabu cha ajabu hivi mpaka sasa hivi ana kurasa moja tu aliyosoma ya ubunifu. Sasa sijui kitabu kingine kitakuja na nini.
Yaani ana kitabu na kasoma kurasa moja tu,
Kimoja tu, kipeji kimoja cha juu cha kuja na ngamia. Sasa sijui atakuja na nini safari hii. Tunasubiria mambo yake atakayokuja nayo.
uko tayari?
Lakini Alikiba kasha tuhakikishia kwamba anakuja na vitu vipya. Kwa hiyo wana Simba tujiandae kwa ajili ya kwenda kuburudika. Ndio starehe yetu.
Jana nimemsikia bana Manara akizungumza kuwa rafiki yake atakuwepo siku ya Wananchi Day, Diamond Platnumz.
Naam.
Wewe utakwenda kumwangalia pale, maana yule alishakuja kutumbuiza kwenye tamasha la Simba Day.
Kwanza mimi mmoja na muheshimu sana Diamond. Miongoni mwa washabiki wake na mimi nimo. Acha na swala la Yanga, lakini upande wa jamii anavyoitengeneza na namna gani ana support serikali yetu, wala mimi hilo sina shida nalo. Wao wahangaika na pati yao. Sisi tuna nani?
Alikiba.
Tuna Alikiba. Mzee
King Kiba.
wa Kilauni. Hatuna mashaka naye kabisa. Na ametuahidi ndani ya mikumi kwamba safari hii burudani ninayoileta tangu nianze kupanda kwenye stage sita, yani sijawahi kufanya, nafanya tarehe 3 Mungu akinijalia afya njema.
Wewe naye utafanya yeah.
Vibaya sana. Sisi tupo. Tupo.
MZEE Masatu unakwenda kuenjoy tarehe 3
Tupo. Tupo. Jamani, jamani, tiketi zinaisha, tiketi zinaisha. Usikae nje, nini usimuliwe? Benjamin William Mkapa ipo. Mimi saa 3 nitakuwa kanyaga maeneo yale.
Saa 3.
Mungu akinijalia afya njema, saa 3 ndio asubuhi nitakuwa nishafika.
Saa 3 asubuhi uwanja wa Benjamin Mkapa unakwenda kushuhudia mnyama
Na pale nje si kuna tasi, kuna changu, kuna pweza, kuna kolekole, kuna kacholi, unanielewa?
pweza na kachori wewe
Tunasubiria muda, tunapeana mawili matatu. Kwa sababu najua siku hiyo pepo haliwezi kusogea. Jezi itakuwa imeshaupamba uwanja, umeshatembea upepo, mambo yote yatakuwa vizuri.
Utakuwa umetembea. Nini unalo la kuambia sasa wadau wanachama wa Simba Sports ambao wanaisubiri tarehe 3 na heka heka zinaendelea juma hili kuitafuta tarehe 3 yenyewe?
Mimi ni washukuru tu mashabiki wa Simba, mimi peke yangu kwanza moja, mimi nimepata furaha sana kwa jinsi wanavyoyapokea haya yanayofanywa ndani ya Simba na kuipokea timu yao mpya na kutuweka imani ya 100% kwamba tuko sawa sawa. Basi Mungu atujalie afya njema siku ifika. Lakini kikubwa tuchukue tiketi, sio tu. Unajua kuna baadhi ya watu wanakwenda kukaa sehemu, wanakwenda kwenye kibanda umiza. Kuna matukio yanafanyika pale hayaoni, alafu anakuja kusimulia akiambiwa jambo lile anabisha. Kwa nini usiende Benjamin William Mkapa ukashuhudia yote?
Anabisha.
Kwa sababu kuna mengine kamera haiwezi kuyapata, lakini ukiwepo wewe yote unayapata.
Kwa ni muhimu kuwepo uwanjani.
Ni muhimu sana kwenda Benjamin Mkapa. Tununue tiketi zetu, twende zetu.
Bana, MZEE Masatu anawaambia wana Simba ni muhimu kwenda uwanja wa Benjamin William Mkapa tarehe 3 Mwezi wa 8 mwaka huu 2024, wenyewe wanakuambia ubaya ubwela. Nini ambacho utakosa mwana Simba kama hutofika katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Jikatie tiketi yako hivi sasa na utafute uwanja huo tarehe 3 ya mwezi wa 8. Tupo hapa kuendelea kupata maoni ya wadau mbalimbali ambao wamewasili stesheni asubuhi ya hii leo.